Naitwa Mzee Lawena Nsonda au Baba Mzazi toka mji mdogo wa Makongorosi Chunya katika jiji letu la Mbeya, na mimi ni mkurugenzi wa shule hii ya Holland Pre and Primary English Medium School, shule iliyopo mji mdogo wa Makongorosi Chunya. Kutoka jijini Mbeya mpaka hapa Makongorosi ni lami na nauli ni shilingi 5,000, kwa hiyo panafikika kwa urahisi zaidi. Lakini sambamba na hapo tunamshukuru Mungu kwamba shule yetu hii kwa mtihani wa moko mwaka jana kiwilaya tulishika nafasi ya kwanza. Lakini mtihani wa taifa darasa la nne kwa mara ya kwanza kabisa kutoa mtihani wa taifa darasa la nne shuleni kwetu mwaka huu tumeshika kiwilaya nafasi ya kwanza, kimkoa nafasi ya kwanza, kitaifa nafasi ya kwanza. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwa shule yetu kwamba tumeweza kufanya vizuri, na hiyo yote inatokana kutokana na ushirikiano wa wanafunzi wenyewe, wazazi pamoja na walimu. Hii inapelekea ushirikiano kuweza kuwa mzuri zaidi na zaidi. Ukiangalia ndugu mtangazaji, ni kwamba shule yetu sisi inaendeshwa kwa misingi ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo tunamtanguliza Mungu kwanza, tunasema Mungu kwanza, mengine baadaye. Hii inapelekea sasa kumuona kwamba Mungu ndio kila kitu katika shule yetu hii. Kwa njia hiyo sasa, kabla ya mtihani tu kwanza ule wa darasa la nne, tulifunga wiki nzima kumlilia Mungu ili aweze kutusaidia kwa wanafunzi wetu hapa. Lakini pia wanafunzi hawa niliweza kutoa motisha kwamba kwa walimu wakipata A, kila A itainunua kwa shilingi 50,000. Lakini kwa wanafunzi sasa watawapeleka Dar es Salaam kwa ndege na kuwarudisha hapa Mbeya kwa ndege. Kwa hiyo Ijumaa wiki hii tunaondoka kuelekea Dar es Salaam. Na kule Dar es Salaam tutachukua hoteli nzuri, watoto wafurahie, waone ahadi anazotoa mkurugenzi zinatimia. Na kwa njia hii tumepanga sasa darasa la saba tawekea motisha nyingine. Kwanza hata kwamba kwenda Dubai tunaweza tukaenda tu, ndugu mtangazaji, ili wanafunzi waweze kusoma kwa bidii na kwa jituma. Kwa njia hiyo sasa unakuta kwamba wanafunzi saa 12 wako darasani. Saa 12 wako darasani na walimu wanafanya kazi kwa bidii mpaka usiku saa 3 hawalali. Wakiona mtoto anasumbua sumbua kidogo wanapambana hata kwa kushirikiana kama cheni ya walimu, bwana huyu tumfanye nini? Labda tumia njia hii kuweza kumfundisha mwanafunzi huyu. Kwa hiyo kwa njia hiyo mambo yamekuwa mazuri zaidi na zaidi, na tunashukuru Mungu. Lakini pia hata serikali tumeweza kupokea simu nyingi kutoka za pongezi kutoka kwa mkurugenzi wetu wa wilaya, kutoka kwa mkuu wetu wa wilaya Chunya kwa kutupongeza, lakini sehemu mbalimbali tumepigiwa simu kwamba tumeweza kuiwakilisha vizuri Chunya yetu na mkoa mzima kwa ujumla, lakini hata taifa kwa ujumla. Kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri zaidi na zaidi. Baba mzazi, baba.
Jina naitwa Yona Zakaria Mwakalinga, mkuu wa shule ya awali na msingi Holyland, shule inayomilikiwa na Lawena Nsonda ambaye ndo mkurugenzi wa shule, lakini watu wengi wanamfahamu maarufu kama kwa jina la Baba Mzazi. Shule yetu imefanya vizuri kwenye mtihani wa darasa la nne uliofanyika mwaka 2021 mwezi wa 11. Tunamshukuru Mungu, shule yetu imeweza kuongoza kiwilaya, kimkoa na hata kitaifa kwenye kundi letu chini ya wanafunzi 40. Siri kubwa ya mafanikio yetu yaliyofanya shule yetu ikaongoza nadhani ni kujituma kwa walimu, lakini pia mara zote sisi shule yetu tunamtanguliza Mungu. Kwa hiyo hata kabla ya mtihani tuliandaa wanafunzi vizuri kwa ajili ya kuweza kufanya mtihani huo, lakini pia tuliomba kumkabidhi Mungu aweze kuwasaidia wanafunzi waweze kufanya vizuri kwenye. Lakini pia nitoe shukrani za dhati na za kipekee kabisa kwa familia ya mkurugenzi Lawena Nsonda maarufu kama Baba Mzazi. Ameonyesha ushirikiano mkubwa sana mpaka tukapata mafanikio haya tangu tunaanza mpaka hapa tulipofikia, maana amekuwa akituunga mkono kwa juhudi zote tulizokuwa tukizifanya kwa kipindi chote hicho. Lakini pia mkurugenzi wetu ni mtu ambaye amekuwa karibu sana na sisi, akishirikiana na sisi kwa kila hatua, kwa mambo yote tunayokuwa tunayafanya kila siku kwenye shule yetu hii ya Holyland.
Naitwa Madam Bahati Francis, ni mwalimu wa darasa la nne, darasa lililofanya vizuri kwa hii temu iliyopita, darasa liliongoza kitaifa.
Siri kubwa ya mafanikio ya darasa letu ni kujituma walimu na wanafunzi kwa ujumla. Pia kingine ni Mungu. Shule yetu imeweka mbele sana ni swala la dini. Swala la dini ni kipaumbele pia na ufundishaji kiujumla, elimu tunajituma.
Ya Tukuyu ni maji ya chemchem yatokanayo kutoka katika mlima Rungwe, ni maji yasiyokuwa na kemikali. Tapata hata nusu lita,
Hata lita moja.
hata lita moja.
Na kuhakikishia maji ya Tukuyu ni bora kwa ajili ya afya yako wewe. Yamerudisha furaha kwa familia yetu, yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Haya maji ya Tukuyu ni mazuri, kinywa tu utayapenda, tena yanakinga mwilini.